Wamekuja kwa ajili ya kitu gani?
Sawa sawa, lakini pia msikilizaji utapata nafasi kuweza kuungana nasi kupitia nambari 0737009696, nambari ujumbe mfupi hiyo. Lakini elekeza basi simu yako kwa sauti pale ambapo tutaruhusu kupokea simu kupitia 0755577787. Hakika mambo yatakwenda vizuri. David, ungekuja kipande hii mambo yangekuwa sawia.
Hapa hapa mambo taka fresh.
Sawa sawa, msikilizaji popote pale ulipo, tunao wageni kutoka Chuo cha Ufundi Arusha, ATC, lakini kikubwa tunakwenda kuzungumza masuala ya udahili na mengi mazuri pia utayasikia hapa. Tunaye kaimu mkuu wa idara ya elimu, huyu ni Isaac Nkora, kama nitakuwa sijakosea, na mambo ya mafunzo ya ufundi stadi VETA.
Ndio.
Yuko Savel Enoch, sio kama nitakuwa nimetaja vizuri, lakini ni afisa udahili kutoka Chuo cha Ufundi Arusha, lakini mengi pia utayapata hapa na mengi mazuri utayasikia. Wageni wetu, habari za jioni.
Salama salama, habari za kazi?
Njema kabisa.
Salama kabisa, karibuni sana 92.1.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
ATC wanasemaje?
ITC ni kusolve matatizo tu. Sisi hatuna jambo lingine zaidi ya kusolve matatizo.
Mnazalisha vijana tu,
Sisi ni problem solvers. Kwa hiyo palipo na matatizo tuna solve.
si ndivyo?
Sisi tunadili na mafundi except ufundi wa binadamu, lakini mafundi wengine wote, vitu vingine vyote tunafanya.
Hebu tuweke sawa hapo.
Nachomaanisha mafundi wa binadamu ni wale madaktari.
Ndivyo. Sawa.
Sisi tu ndo tunawakosa, lakini hata wao tumewagusa kwa namna fulani.
Aha.
Tunadili na vile vifaa tiba, lakini vitu vingine vyote vilivyobakia duniani ufundi wao tunao.
Da, hamjawaza pia kuanzisha.
Iwe majengo, iwe ni sijui barabara, ufundi sijui wa magari, ufundi wa yani vitu karibia vyote, ujenzi, seremala, nini, kompyuta, sisi tunadili navyo vyote.
Aha. Mko vizuri, hongereni sana kwenye hilo.
Ndio. Tunashukuru sana.
Karibuni pia 92.1.
Tunashukuru sana.
Naam. Labda cha kwanza, ingawa mwenzangu simpati vizuri sana mgeni wetu.
Na ndio.
Atazungumza.
Ndio.
Tulikuwa tunatamani pia tufahamu kwa ufupi tu chuo cha ufundi, mambo ambayo pia mnayafanya, alafu tuingie kwenye mada ambayo tunazungumza sasa.
Ndio. Ndio. Okay. Kwanza kabisa kwa niaba ya mkuu wa chuo cha ufundi Arusha Profesa Musa Chacha, tuko hapa kujulisha umma wa Tanzania, umma wa Arusha, umma wa kanda ya kaskazini na popote pale mtu yeyote ambaye anaisikiliza TBC kwa muda huu kwamba tumekuja na habari njema kuwajulisha nini ambacho tunashughulikia nacho chuo cha ufundi Arusha. Kwanza tunatoa elimu ya ufundi kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya juu kabisa. Ngazi ya chini namaanisha wale mafundi mchundo ambao tunaita artisan kwa kitaalamu, na mafundi wa level ya juu kabisa ambao ni mainjinia. Kwa hiyo tupo na ngazi za elimu kama za aina tatu. Tuna hao mafundi mchundo ambao wanasoma kwa ngazi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Alafu tuna mafundi ambao tunaita technicians, wao wanasoma ngazi ya level 4, level 5 na level 6. Na tuna ngazi ya bachelor degree ambao wanasoma level 7 na level 8. Kwa hiyo kwa muktadha huo sasa sisi tunahakikisha kila mwananchi, yani as long as ni binadamu, ana uwezo wa kufika chuo cha ufundi Arusha. Yani kama umekuwa binadamu wewe unakuwa ndio, of course binadamu alio hai, wote wana nafasi ya kuwa wanafunzi au jumuiya ya chuo cha ufundi Arusha.
Binadamu uliye hai pia.
Wana ruksa ya kuja kujifunza chuo cha ufundi Arusha. Kwa hiyo ndio tuna vigezo vyao, kila ngazi na vigezo vyake.
Lakini kwa vigezo na masharti ambayo yapo.
Kwa hiyo tuna kwa mfano hawa mafundi mchundo ambao tunaita artisan kwa level 1 mpaka level 3, wao wanaojiunga ngazi hiyo ni kuanzia wale waliomaliza darasa la 7, waliomaliza form 4. Kuna wale waliomaliza form 4 wanasema hawajapata D2, sisi tunawachukua. Simaanishi waliofeli, yani wale ambao hawajapata D2. Wale ambao hawajapata D2 bado wana nafasi ya kuja kusoma chuo cha ufundi Arusha. Kwa maana gani? Either amepata division 0 au ana division 4 ya 34 au ana division 4 ya 33, 32, zile ambazo zimekosa qualification za kwenda kujiunga na masomo ya diploma, ndo tunawachukua sasa kusoma ngazi ya level 1 mpaka level 3. Kwa hizo ni qualification ambazo zinafanyika kwa ngazi ya VET, yani level 1 mpaka level 3. Halafu pia tuna wanafunzi wa ngazi ya diploma ambao tunasema wao lazima wawe wamefaulu masomo ya sayansi, awe na pasi za masomo ya sayansi kwa maana ya D4 za masomo ya sayansi ikiwemo na Kiingereza. Natoa general overview, lakini nitakuja nijikite kwenye program kwa sababu kuna baadhi ya program zinakuwa na vigezo tofauti. Na pia tuna ngazi ya bachelor ambao wao bachelor degrees ambao wao ni mara nyingi tunachukua wale waliomaliza form 6 na wale ambao wametoka ngazi ya diploma. Ndiyo. Sasa tuna program kama 22 ambazo tunazitoa kwa ngazi ya fundi mchundo ambao nimesema qualification zao ni kuanzia darasa la 7 mpaka form 4, wale ambao wamekosa qualification za kujiunga ngazi ya diploma. Kama ambavyo najua diploma lazima awe na pasi 4. Kwa akikosa pasi 4 anaweza kujiunga kusoma hizi ufundi mchundo. Ziko program 22. Ndugu yangu hapa kaimu mkuu wa idara ya VET ataizungumzia kwa mapana zaidi. Lakini pia tuna programu 24 za ordinary diploma ambapo sasa tunatoa diploma katika fani mbalimbali. Tuna diploma kwa ngazi ya ujenzi, tuna diploma kwa ngazi kwa fani ya tehama, tuna diploma upande wa sayansi, tuna diploma upande ya umeme, diploma za magari na diploma za upande wa mechanical au mitambo. Kwa hiyo tukianza na upande wa tehama, tuna diploma ya Information Technology ambaye mwanafunzi yeyote anawiwa kujiunga na hii fani ya Information Technology au teknolojia ya habari, ana uwezo wa mwanafunzi ambaye anawiwa kusoma hiyo ordinary diploma ya Information Technology anahitaji awe na pasi 4 za masomo yasiyokuwa ya dini. Yaani uwe na D4 za masomo yasiyokuwa na dini, yasiyokuwa ya dini I mean. Alafu tuna diploma ya tunaita Multimedia and Animation Technology, na yenyewe inahitaji pasi 4 za masomo yasiyokuwa ya dini. Na pia tuna diploma ya tunaita Cyber Security and Digital Forensic, yenyewe inahitaji pasi 4, lakini kwenye hizo pasi 4 lazima kuwe na pasi ya mathematics pamoja na pasi ya Kiingereza, hiyo ya nini cyber security. Alafu tuna diploma ya computer science, vigezo vyake vinafanana kabisa na cyber security, inahitaji pasi ya mathematics pamoja na Kiingereza. And then tukiangalia upande wa diploma za umeme, tuna diploma ya umeme wenyewe ambayo tunaita electrical engineering, ambayo yenyewe inahitaji D4 ikiwemo masomo ya physics, chemistry na mathematics pamoja na Kiingereza. Yaani anatakiwa ana pass kwenye hayo masomo ili aweze kusoma diploma ya electrical engineering. Alafu tuna electrical and biomedical engineering. Wale mafundi ma technician wa vifaa tiba anatakiwa ana pass ya physics, chemistry, mathematics, biology pamoja na Kiingereza. Kwa hiyo unaona biomedical hapo tunaongezea biology kutoka kwenye zile zingine. Kwa hiyo biomedical per se inatakiwa awe amefaulu biology pamoja na physics, chemistry na mathematics pamoja na Kiingereza.
Kwa hiyo hapo somo moja likiwa hali
Akikosa somo mojawapo hapo hawezi kufit kusoma hiyo.
anakuwa hana sifa.
Anakosa sifa za kusoma hiyo biomedical. Alafu tuna pia diploma ya electrical and hydropower au umeme wa maji. Mafundi wa umeme wa maji. Wao wana sifa kama zinaendana na electrical engineering. Anatakiwa na D4, pass at least 4 passes ikiwemo ya physics, chemistry, mathematics na Kiingereza. Mojawapo inatakiwa iwemo. And then tuna umeme, ule umeme wa tunaita umeme jua au solar. Wanaofanya hiyo umeme wa solar tunaita Ordinary Diploma in Solar System and PVC, Solar and PVC System.
Wao wanatakiwa wawe na D4 ikiwemo za physics, chemistry, mathematics na Kiingereza as usual. Kuna wale wa umeme wa tunaita wa upepo, wind energy. Wao pia na wenyewe wanatakiwa kuwa na pasi za physics, chemistry, mathematics pamoja na Kiingereza. Alafu tuna wale mafundi wa tunaita electrical and instrumentation. Wao instrumentation engineering, wao wanatakiwa kuwa na D4 ikiwemo za physics, chemistry, mathematics na Kiingereza. And then tuna ordinary diploma ya mechanical engineering ambayo na yenyewe inahitaji D4 as usual za physics, chemistry, mathematics pamoja na Kiingereza. Tuna ordinary diploma ya mechanical and bioenergy, yani ile nishati jadidifu pia, mechanical na nishati jadidifu ambayo inahitaji pasi za physics, chemistry, mathematics pamoja na Kiingereza. Alafu tuna diploma ya gemstone cutting and mineral processing, yenyewe inahitaji D4 ama physics, chemistry, au kama hajafaulu, kama hajasoma chemistry, hapo kwenye gemstone cutting tuna replace na geography, pamoja na diploma ya architecture engineering. Kama mwanafunzi hajaopt kuisoma chemistry, awe na pasi ya physics, chemistry, physics, mathematics, Kiingereza, either chemistry au geography, kati ya hizo. Ambapo tunapozungumzia pasi, ndugu mtangazaji, tunapozungumzia pasi ni kuanzia D na kuendelea. Yaani mwanafunzi akiwa na D, hiyo ni pasi kwa mujibu wa Baraza la Mitihani ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anasema pasi ni alama kubwa sana, C na kuendelea, A sijui B. Hapana, akiwa na D hiyo ni pasi na inajulikana kwa mujibu wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Nilikuwa naendelea zile program za diploma ambazo tunatoa. Tuna ordinary diploma in tunaita Laboratory Science and Technology. Wao wale wanajihusisha na utaalamu wa maabara, maabara za viwanda na maabara zile za shuleni, ambapo inahitaji pasi ya physics, chemistry, mathematics, biology na Kiingereza. Kwa sababu kwenye maabara unajua tuna maabara za physics, tuna maabara za kemia, tuna maabara za biology. Kwa hiyo lazima mwanafunzi awe amepasi hizo na lazima awe na pasi ya mathematics pamoja na Kiingereza as well. Tuna ordinary diploma ya automotive engineering. Automotive pia inamhitaji pasi 4 kwa maana ya D4 na kuendelea za physics, chemistry, mathematics pamoja na Kiingereza. Tuna mafundi wa umeme wa magari tunaita auto electric engineering. Wao na wenyewe wanahitaji pasi za physics, chemistry, mathematics pamoja na Kiingereza. Tuna pia mafundi wa yale mitambo makubwa yanayotembea tunaita heavy duty equipment, ikiwemo maskaveta, mitambo mizito, maskaveta yale haya ambayo yanachonga mabarabara. Tuna mafundi wa hiyo, wao wanahitaji pia wawe na pasi za physics, chemistry, mathematics pamoja na Kiingereza. Alafu tukitoka hapo sasa tuna ordinary diploma za upande wa nafikiri nitakuwa nimeexhaust sasa ordinary diploma kwa upande wa electrical, mechanical pamoja na magari. Sasa tunaingia upande wa ujenzi. Tuna ordinary diploma ya civil engineering, wale ambao wanadili na majengo. Inahitaji pasi za physics, chemistry pamoja na mathematics plus Kiingereza. Kwa hiyo ukiangalia sisi Kiingereza sana tunakihitaji sana sana. Na pia tukija upande wa civil tuna civil and highway, wale wanaodili na mabarabara. Tunahitaji pia mwanafunzi awe na D at least 4 za masomo ya physics, chemistry, mathematics pamoja na Kiingereza. Alafu tuna civil and irrigation, wale wa kudili na umwagiliaji. Wanahitaji wawe na pasi za physics, chemistry, mathematics pamoja na Kiingereza kwa form 4. Kwa hizo ndizo program, pamoja na program moja tunaita Pipeworks Oil and Gas, hawa masuala ya mabomba na gesi na mafuta. Wao wanahitaji pia wawe na pasi za physics, chemistry, mathematics pamoja na Kiingereza. Nafikiri nime-exhaust zile program za diploma nyingi sana. Nimejikita sana kwa sababu dirisha la diploma kwa sasa liko wazi kwa wanafunzi waliomaliza form 4 mwaka jana Ili ni huu ndo wakati wao kuomba nafasi za kusoma Ordinary Diploma. Na niwakaribishe sana Chuo cha Ufundi Arusha kwa sababu sisi ndo chuo ambacho tunasoma kwa vitendo na pia tunasoma kwa nadharia. Na tunasisitiza sana kwa upande wa vitendo kwa sababu hata kwenye industry waajiri wanavyoajiri wanapenda sana wanafunzi ambao wamejifunza kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tunajikita sana kwa upande wa vitendo. Tuna workshop za kisasa, tuna maabara za kisasa ambazo zinawawezesha wanafunzi kupata knowledge au ile skills ambazo zinaweza kufiti soko la Tanzania yetu na hata dunia kwa ujumla.
Sawa sawa, hongera pia kwa sifa ambazo pia umejipongeza mwenyewe kwa Tanzania.
Ndio. Nashukuru sana mtangazaji.
Inawezekana pia unaona kitu ambacho nakifanya basi kinaakisi hali halisi labda ya vijana na namna ambavyo pia mnawazalisha.
Yeah. Ni kweli ndugu mtangazaji.
Na msikilizaji, hao ni mmoja wa mgeni wetu ambaye yuko hapa studio, Isaac Nkora.
Ndio.
Kama nitakuwa changanya majina. Basi mama nipaza sauti.
Ndio, ndio.
Aha.
Mimi ndio naitwa Isaac Nkola.
Sawa, asante. Basi huyu aliyepita alikuwa Xavier Enoch, ni afisa udahili. Labda nikirejea kwako kabla sijahama kwa mgeni mwingine hapa.
Ndio.
Hali ikoje? Kwa sababu pia kwenye udahili kuna watu wanaomba, kuna wengine pia wamechaguliwa moja kwa moja kwenda na serikali kwa maana wamepangiwa nafasi, lakini pia ubora wa elimu ambayo mnaitoa, lakini kwa sababu bado yani tuseme vyuo viko vingi, lakini kwa nini mtu aache kwenda A aje kwenu, si ndivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini namna ambavyo mnazalisha, kwa sababu ushindani pia ni mkubwa, sababu kuna vijana ambao tunashuhudia pia wanazalishwa, lakini wakienda sokoni bado hawauziki.
Ndio. Ndio.
Utakuwa unanielewa eh?
Nakuelewa. Ndio.
Yani hawauziki kwa maana unamwona kabisa bado ni kama hajaiva.
Ndio.
Sijajua kwenu ikoje, ama ni tatizo pia la labda vijana wenyewe ambao wanakuja kupata elimu kwenu ama katika vyuo pia mbalimbali.
Ndio. Nashukuru sana mtangazaji, swali zuri. Kwanza nikupongeze kwa swali zuri, pamoja na umegusia swala la wale ambao wamepangwa na government. Nianze hapo. Kuna wanafunzi ambao pia wamepangwa na serikali na TAMISEMI moja kwa moja kuja kujiunga na Chuo cha Ufundi Arusha. So far hatujajua idadi kamili kwa sababu bado hatujaletewa ile listi kamili ya wanafunzi waliopangwa na TAMISEMI. Tumepanga tu wiki iliyopita. Lakini wapo na wanakuwa treated vizuri sana na wanapata elimu kwa kiwango kizuri sana. Na wanafunzi wote ambao wamechaguliwa na serikali, exception ambayo wanaipata ni kwamba wanapata exemption ya ada na pia wanapewa chakula na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hilo liko covered na government. Sasa nirudi kwenye swali la kwa nini mwanafunzi achague Chuo cha Ufundi Arusha asiende chuo kingine. Kwa ushirikiano wa uongozi ambao unaongozwa na mkuu wetu Profesa Musa Chacha, tulifanya utafiti kidogo mwaka 2022. Tukagundua kwamba viwanda vingi au walaji wetu, wale wateja ambao wanapokea product ambazo tunazitengeneza, wanahitaji wanafunzi ambao wenye umahiri kwenye upande wa practical, yani vitendo. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa management ya Chuo cha Ufundi Arusha pamoja na mkuu wetu wa chuo Profesa Musa Chacha, tuli review zile curriculum mwaka 2023 ili kuweza kukidhi matakwa ya soko. Kwa hiyo tulitengeneza curriculum ambazo zinamtengeneza mwanafunzi muda mwingi anakuwa yupo workshop au yuko maabara. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote atakayechagua Chuo cha Ufundi Arusha ategemee kwamba anakuja kupata elimu ambayo ni practically oriented, ambayo inaenda kuwa ina fit kule kwenye industry ambako anaenda kuitumia, either kwa kuajirika au kwa kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunatengeneza product ambayo na mtu yoyote ambayo ameshuhudia product ya Arusha Technical College akishindanisha na chuo kingine chochote Tanzania, anajua kabisa how excellence is our product. Kwa hiyo our product yani ni untouchable. Kwa mwanafunzi yoyote ambaye anataka kuwa untouchable kwenye industry, basi achague Chuo cha Ufundi Arusha. Chuo cha Ufundi Arusha ndo chaguo halisi kwake. Kwa hiyo tunamkaribisha sana Chuo cha Ufundi Arusha. Sisi tunaamini akija kusoma Chuo cha Ufundi Arusha, kwanza tu kuwa na cheti cha Chuo cha Ufundi Arusha ni brand. Kwa hiyo ni brand kubwa sana.
Brandi kubwa.
Kwa hiyo mwanafunzi yoyote ambaye atachagua Chuo cha Ufundi Arusha, ninaamini hatajutia kwenye maisha yake. Kwanza kitamuuza Kwa sababu ndo product ambayo inauza sana sokoni, especially technicians, hata hao mainjinia. Mainjinia wakubwa wazuri Tanzania, nenda idara zote za Tanzania zinazohusisha mainjinia, idara ya maji, sijui TARURA, sijui TAMISEMI, wizarani huko, mainjinia au mafundi au wale wataalamu ambao wanatukuka wametoka chuo cha ufundi Arusha. Kwa hiyo mimi nawasihi wale ambao walikuwa bado hawajafanya maamuzi anaenda wapi, au kama alishajichanganya akafanya application chuo kingine, basi uamuzi ni sasa achukue ajiunge chuo cha ufundi Arusha. Nafasi bado zipo nyingi tu.
Sawa sawa.
Wakaribie sana. Ndio.
Sawa, hata mimi pia ni mmoja wa shuhuda kwa sababu mtoto kijana wangu pia amesoma kwenu.
Well, kumbe ambassador huko hapa.
Kabisa, mimi ni balozi mzuri.
Naamini unaona kijana mambo alionayo.
Ah, yuko vizuri.
Sasa basi sisi tuko vizuri.
Hongereni pia. Sawa sawa, asante.
Ndio.
Lakini pia msikilizaji, unaweza kutumia nambari 0755577787 nambari ya kupigia, elekeza simu yako hapo, mambo yatakuwa mazuri kadiri ambavyo unahitaji kufahamu, basi itakuwa muda mwafaka. 0737009696 nambari ya ujumbe mfupi, elekeza hapo ili kuweza kwenda pamoja. Lakini bado nikirejea kwako, unajua dhana ya ufundi na vijana, kwa sababu pia bado kuna jambo moja ambalo inawezekana tunakosea ama tunafanya vyema.
Ndio.
Mtoto labda anapenda kitu fulani, lakini mzazi unamlazimisha ama unamchagulia.
Ndio.
Mwisho wa siku unaweza kufanya uwekezaji ambao ni hasara, si ndivyo eh?
Ndio. Ndio.
Lakini bado swala la ufundi ni kitu ambacho akipikwa huko akirudi mtaani, kwa sababu serikali pia haiwezi kuajiri watu wote, itaajiri kadiri ambavyo ina uhitaji na muda ambao pia unahitaji.
Ni kweli. Exactly. Ndio.
Ile anaweza akatoka hapo akajiajiri, tofauti na hizo kozi nyingine.
Ndio. Ndio.
Sijajua kwenye hapo, kabla tujamia kwa Enoch, Isaac. Karibu sana Gabriel.
Sawa, nashukuru. Ndugu mtangazaji, kwanza ni watoe hofu tu wa Tanzania kwamba sisi wale ambao wanaenda form 5, nina ushuhuda, kuna wanafunzi ambao niliwahi kuwafundisha zamani. Zamani wakati tunafundisha sekondari, wali opt kwenda advance, lakini sasa hivi wako pale tunawafundisha diploma. Kwa hiyo na nafikiri ne wamezunguka, wameenda advance, lakini mwisho wa siku wakagundua kwamba chaguo sahihi ni kusoma diploma.
Tunaona pia wametumia muda mrefu mzunguko.
Kwa nini diploma? Kwa sababu hata kwenye ajira nowadays watu wanatamani sana kuajiri wale ambao wametoka diploma, kwa sababu wanafunzi wanaotoka diploma ndio mafundi haswa, kwa sababu wao ndio watendaji, tunaita technicians. Wao ndio wanaofanya ule ufundi halisi. Tunawafundisha practically wanapokuwa hapo, tofauti na mwanafunzi aliyetoka form 6 akaenda bachelor moja kwa moja, kwa sababu bachelors tunawafundisha kuwa managers, they are not sio wale wa kwenda kutenda kazi. Hawa technicians tunawafundisha kwenda kutenda kazi, they are not managers. Kwa hiyo mwanafunzi atakayechagua kuja kusoma diploma, ninaamini anafanya chaguo sahihi, kwa sababu anakuja kujifunza kitu ambacho anaenda kukifanyia kazi practically, na hasa hasa akichagua chuo cha ufundi Arusha, anaenda kujifunza mafunzo kwa vitendo. Akitoka hapo, na wengi wakiendaga hata kwenye, kuna kipindi huwa tunawafundisha wiki 15 za semester ya kwanza, tunawafundisha wiki 15 za semester ya pili. Wakitoka hapo wanaenda kwenye kitu tunaita industrial practical training, anaenda viwandani kwenda kujifunza. Wengi hata tukienda kuwatembelea wakati tunaenda kwa supervise kujua walichokuwa nakifanya, mashuhuda wengi kule kwenye industry wanasema watoto wenu wako vizuri sana kwenye vitendo, kwa sababu tuliwauliza kwa nini, wanasema chuoni wanafanya kwa vitendo. Kwa hiyo chuo cha ufundi Arusha kinawakaribisha umma wa Watanzania wakaribie, waje wasome masomo haya ya ufundi, especially engineering pamoja na science na tehama kwa vitendo. Na wakitoka hapa chuo cha ufundi Arusha wanaweza hata wakajiajiri wenyewe. Hii kilio cha hivi vilio vya kusema kwamba sijui ajira tumekosa ajira, sisi tupo kwa ajili ya kusolve matatizo. Matatizo ni pamoja na hilo tatizo la ajira. Tunahakikisha kijana anatoka ameiva kwenye fani yake anayeisomea kwa vitendo, kiasi kwamba hata anaweza akajiajiri mwenyewe akafanya kazi yeye mwenyewe pasi na kutegemea kuajiriwa na mtu.
Mimi naamini pia hata ushauri mtakuwa mnatoa kama kijana mwenyewe ama mzazi, kwa sababu si wote tuna ufahamu wa kutosha katika maeneo hayo, lakini bado teknolojia imekuwa, sijajua kwenye hilo pia katika mafunzo yenu na ngazi ama kozi ambazo mnazitoa.
Tunawapa. Yeah, tunawapa. Exactly. Ndio. Samahani, teknolojia kwa maana
Yaani teknolojia imekuwa, lakini namna ambavyo basi mnatoa zile kozi zenu kuendana na mahitaji ya soko.
Nashukuru sana. Kama ambavyo nimekueleza awali kwamba tulifanya review ya mitaala. Mitaala tulireview 2023 ambayo kwa asilimia kubwa tumekava hizi teknolojia mpya ambazo zipo sokoni kwa sasa, kwa sababu tulifanya utafiti, tulipita kwenye viwanda na pia tuna day to day zile tunaita minor curriculum review, hizo zinafanyika kulingana na soko la ajira linavyohitaji. Kwa kuna vitu vingine tunavichomekea katikati hapo, na pia huwa tunapeleka hadi walimu wetu viwandani kwenda kujifunza teknolojia ambazo zipo, ili waje waimpose hizo knowledge kwa vijana wetu kwa ajili ya kuwasaidia tu waweze kujiajiri wenyewe, au wakitoka basi wawe very competent kwa ajili ya kushindana kwenye soko la ajira kulingana na teknolojia ambayo ipo. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Sawa, asante kwenye hilo, lakini pia namna pia mnavyowazalisha vijana kila itwapo leo.
Ndio. Ndio.
Asante sana Xavier Enoch, huyu ni afisa udahili kutoka Chuo cha Ufundi Arusha, tunaye hapa studio, lakini pia ameambatana na Isaac Nkola, huyu ni kaimu mkuu wa idara ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Karibu tuweze kuzungumza kwenye hilo, kwenye eneo lako la kujidai, kwa maana ambalo unalihudumu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ya kama mlivyotaarifiwa, kwa majina naitwa Isaac Nkola, ni kaimu mkuu wa idara ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, yani VET. Kipekee nipende kusema kwamba Arusha Technical College au chuo cha ufundi Arusha ni kati ya vyuo vichache hapa nchini ambavyo vimejaliwa au vina bahati ya kutoa mafunzo ya elimu ya ufundi kuanzia ngazi ya VETA, yani ngazi ya cheti, mpaka ngazi ya degree. Kwa mwanafunzi anaweza kujiunga hapa Arusha Technical College akaanza kusoma kuanzia ngazi ya VETA, maarufu ni VETA, hiyo ngazi ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, akaendelea na mafunzo ya diploma, halafu baadaye akamalizia na mafunzo ya degree. Kwa hiyo ni kati ya vyuo vichache sana hapa Tanzania ambavyo vina uwezo wa kutoa hayo mafunzo ya ngazi zote hizo tatu. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni mkuu wa idara ya VET, ambapo kwenye idara ya VETA hapa kwetu Arusha Technical College tumejikita zaidi kwenye kutoa mafunzo kwa wanafunzi kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya tatu katika kozi ambazo zinaruhusu kutoa hizo ngazi zote tatu, lakini pia kuna kozi ambayo kuna programu ambayo tunaishia ngazi ya pili tu ambayo ipo moja, lakini kwenye programu zote ambazo tulizonazo hapa Arusha Technical College, I mean, tuna programu takriban 22 ambazo zimejikita kwenye mambo ya sayansi, lakini vile vile zimejikita kwenye masuala ya uinjinia, na tuna kozi moja ya masuala ya utalii tourism, pamoja na kozi ya biashara tunayo moja. Kwa kifupi, kwenye hizi kozi zetu tuna kozi ambazo zimebezi kwenye upande wa maabara, ambapo kwenye maabara tuna kozi moja ambayo inaitwa Laboratory Assistant. Hii kozi ya maabara tunaendesha kuanzia ngazi ya kwanza, 1, level 2 na level 3, ambapo qualification yake mwanafunzi anayeweza kujiunga na hii ngazi na hii program ya Laboratory Assistant ni mwanafunzi yeyote ile aliyehitimu elimu ya sekondari na kupata cheti cha form 4. Akiwa na cheti tu, maana yake ukiwa na mwanafunzi mwenye D2 tu anaweza kujiunga na hii kozi ya Laboratory Assistant kwa ngazi ya VETA. Lakini pia kuna upande wa magari. Kwenye upande wa magari tunazo kozi mbili. Kozi ya kwanza inaitwa Motor Vehicle Mechanics. Hawa ni mafundi wa magari. Tunatoa hii fani kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya tatu. Lakini pia kuna fani ya Auto Electrical, umeme wa magari, ambao nayo tunatoa kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya tatu.
Pia kwenye upande wa idara ya umeme, kwenye idara ya umeme tunazo fani kama sita. Ya kwanza ni hydropower plant maintenance. Hapa tunatoa elimu ya mafundi ambao wanaweza kufanya kazi kwenye plants, maeneo ambapo yanahusika na uzalishaji wa umeme kwa njia ya maji. Kama tunavyosikia, tuna bwawa la Nyerere ambalo linazalisha umeme, limeanza kuzalisha umeme kwenye megawatts nyingi za kutosha. Sasa mafundi ambao wanahusika kwenye kufanya maintenance kwenye hiyo mitambo ya uzalishaji wa umeme kwa njia ya maji tunawatoa hapa Arusha kwa ngazi ya chini kabisa hii ya VETA. Kwa hiyo kozi zao zipo hapa Arusha Tech kuanzia NVA level 1 mpaka NVA level 3. Lakini pia kuna electrical installation ambapo mwanzoni zilikuwa zimegawanywa, kulikuwa na domestic electric installation pamoja na industrial electric installation, ila kwa sasa kozi imebaki ni moja ya electrical installation, ambapo mwanafunzi akiwa anasoma electrical installation anasoma mambo ya domestic electrical installation, lakini pia atasoma mambo ya industrial, mambo ya umeme wa viwandani. Kwa hiyo hii kozi tunaitoa hapa Arusha Technical College kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya tatu. Lakini pia kuna fani ya refrigeration and air conditioning. Hawa ni mafundi wanaojihusisha na masuala ya kukarabati au kutengeneza mifumo ya friji, lakini pia na masuala ya air conditioning. Nayo ni kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya tatu. Lakini vile vile kuna fani nyingine ya solar energy. Hawa ni tunafundisha hii fani ngazi ya kwanza mpaka ya tatu katika eneo wanajikita hawa kwenye eneo la uzalishaji wa umeme kwa njia ya nishati ya jua. Lakini pia kuna uzalishaji wa umeme kwa kutumia nishati ya upepo, hii inaitwa wind energy. Nayo pia hii fani tunaitoa hapa Arusha Technical College kuanzia level 1 mpaka level 3. Lakini pia tukitoka kwenye idara ya umeme tunayo idara ya mitambo, mechanical engineering, ambapo huku kwenye upande wa mafunzo ya VET, yani elimu ya mafunzo ya ufundi stadi, penyewe tunazo fani kama ifuatavyo. Kuna fani ya fitter mechanics ambayo hii ni fani ya ufundi wa mitambo. Katika hii fani tunatoa kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya tatu. Lakini pia kuna fitting and machining ambayo hii ni masuala ya uchongaji wa vipuli pamoja na vyuma. Hii nayo tunatoa kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya tatu. Lakini pia kuna fani ya welding and metal fabrication. Hawa wanafunzi wanaosoma hii fani ya welding and metal fabrication wanapata uwezo wa kuchomelea, uchomeleaji wa aina zote wanafundishwa, pamoja na uchongaji wa vitu mbalimbali ikiwemo na furniture ambazo zinahusisha vyuma, uchomeleaji kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya tatu. Lakini kuna upande wa madini, tuna fani moja ambayo inaitwa gemstone cutting and polishing, au wanajikita sana sana kwenye masuala ya kuchonga vito vya thamani, kuchonga hayo madini yawe kwenye fomu ambayo inaweza kutumika au mapambo, kuandaa mapambo na vitu vya namna hiyo. Hiyo tunaendesha kwa ngazi mbili, ngazi ya kwanza na ngazi ya pili, yani level 1 mpaka level 2. Lakini tukitoka kwenye mambo ya madini, tuna idara ya ujenzi. Kwenye idara ya ujenzi tunazo fani za pata tano. Ya kwanza ni masonry and bricklaying. Hawa ni mafundi wa ujenzi kwa ngazi ya kwanza, yani NVA level 1 mpaka level 3. Lakini pia kuna plumbing and pipe fitting, ambapo hapa kwenye plumbing and pipe fitting tunafundisha masuala ya ufundi bomba ambayo inaanzia NVA level 1 mpaka level 3.
Lakini pia kuna civil drafting, hawa ni wachoraji, mafundi wa kuchora ramani na kudesign majengo kuanzia level ya kwanza NVA level 1 mpaka level 3. Lakini pia kuna road construction and maintenance, hawa tunawaandaa mafundi wataalamu wenye uwezo wa kuhusika kwenye ujenzi wa mabarabara, lakini pia kufanya maintenance ya mabarabara kuanzia level 1 mpaka level 3. Lakini pia tunayo kozi ya carpentry and joinery. Carpentry and joinery au mafundi seremala, nao tunawaandaa hapa Arusha Technical College kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya tatu. Kutoka hapo kuna idara ya ICT, Information and Communication Technology, ambapo hapa tunayo fani pekee ambayo ni moja ambayo inaanzia ngazi ya level 1 mpaka level 3, inayoitwa Information and Communication Technology. Hii tunaitoa kwa ngazi ya kwanza mpaka ya tatu. Lakini vile vile kuna kozi zingine ambazo zipo zinapatikana hapa Arusha Technical College kwenye upande wa ICT ambazo ni short course za computer application, computer maintenance na kozi zingine ambazo zinapatikana kwenye website ya chuo. Msikilizaji anaweza kuitembelea website au tovuti ya chuo www.atc.ac.tz akaziona short course zote ambazo tunazitoa hapo chuo cha ufundi Arusha. Lakini pia kuna upande wa utalii, tuna tour guiding ambayo yenyewe ni kozi pekee kwenye upande wa tourism tunayoitoa hapo Arusha Technical College kwa ngazi ya level NVA level 1 mpaka level 3. Na idara ya mwisho kabisa ni masuala ya biashara, business studies. Tunayo kozi moja ambayo inaitwa Business Operations Assistant, ambayo hii nayo tunaitoa kwa ngazi ya kwanza hadi ya tatu. Sasa basi, ndugu msikilizaji, kwenye hizi program zetu za hapa Arusha Technical College kwa ngazi ya VETA, kama nilivyotangulia kuzitaja, sifa pekee ambayo ni jumuishi kwenye hizi kozi zote ya mwanafunzi kuweza kujiunga na masomo kuanzia ngazi ya kwanza ni mwanafunzi anatakiwa awe amehitimu form 4 na kutunukiwa cheti. Yaani anatakiwa awe na cheti tu ambapo ni D2 kwa hizi fani zote, isipokuwa kuna fani nyingine tano ambazo tunapokea wanafunzi ambao wanatoka wenye cheti cha elimu ya darasa la saba, wenye elimu ya darasa la saba. Fani ambazo tunapokea wanafunzi ambao wenye elimu ya darasa la saba, cheti cha darasa la saba, ni fani ya ufundi bomba, yani plumbing and pipe fitting, lakini vile vile kuna fani ya za magari kwenye motor vehicle mechanics, ufundi wa magari pamoja na umeme wa magari, na wenyewe tunapokea wanafunzi waliohitimu darasa la saba. Lakini vile vile kuna fani za upande wa civil, ujenzi, fani kama carpentry and joinery, ufundi seremala, tunapokea wanafunzi waliohitimu darasa la saba. Lakini vile vile kuna fani ya ujenzi, masonry and bricklaying, tunapokea wanafunzi waliohitimu ngazi ya darasa la saba. Zingine zote zinahitaji mwanafunzi awe na ufaulu, amemaliza form 4 na kupata ufaulu wa angalau alama D2 na kuendelea, anaweza kujiunga hapa Arusha Technical College kwa upande wa kozi hizi za VETA, akasoma na kupata ufundi, akawa mahiri kabisa katika eneo lake la ufundi. Kama mwenzangu alivyotangulia, Arusha Technical ni kweli kwamba tumejikita kuhakikisha kwamba Mtanzania yeyote yule anayejiunga na Arusha Technical College anapata elimu sahihi ambayo imejikita katika kujua kufanya kazi kwa vitendo, lakini vile vile na nadharia ya hayo maeneo ya vitendo ambayo atafundishwa, pamoja na tunamjengea mwanafunzi uwezo wa kuwa na mtazamo chanya kwenye elimu yake. Ndio tunatoa mafunzo ya CBET. CBET ni inajumlisha kumpa Mwanafunzi skills, lakini vile vile na knowledge. Knowledge ni maarifa yanayoambatana na hivyo vitendo, ujuzi, utaalamu wa kufanya kazi kwa vitendo. Lakini si hivyo tu, lakini bado tunajikita kumjengea mazingira kwamba mwanafunzi anayeandaliwa Arusha Technical College anakuwa na uwezo wa kuitumia vizuri elimu aliyoipata, awe na mtazamo chanya kuelekea kwenye matumizi sahihi ya elimu yake. Kwa hiyo tunamjenga vile vile kupitia masomo ambayo anafundishwa ya ujasiriamali, anafundishwa masomo ya kompyuta, atafundishwa masomo ya hisabati na masomo ya English and communication skills, masuala ya lugha. Lakini vile vile kuna lugha kama vile Kifaransa kwa wanafunzi wanaosoma masuala ya utalii wanapata. Kwa hiyo vyote hivi vinafanyika ili kusudi kumjenga mwanafunzi anapofanya hizo fani zake awe na uwezo wa kuwa na mtazamo chanya kwenye ufundi. Unaweza ukawa mwanafunzi umefundishwa vizuri katika mfumo ambao sio rasmi, lakini ukakosa baadhi ya vitu, hizo sifa, hivyo vionjo vya kukuwezesha wewe uwe fundi mahiri. Umahiri sio kujua tu kutumia zana au vifaa, lazima pia ujengwe ili unapotoka kama mhitimu uwe na uwezo wa kuwa na mawazo chanya kwenye eneo lako la umahiri wa fani yako uliyoichagua.
Sawa sawa, asante sana.
Cha kuongezea tu hapo, ndugu mtangazaji, tunawafundisha pia hata maarifa, yani tunaita stadi za maisha, life skills.
Naam.
Yani aweze kujua kwamba duniani huko anaenda kukutana na watu wa namna gani na ataweza kuishi nao namna gani. Kwa hiyo hata life skills pia tunawaongezea hapo kwenye namna tunavyowafundisha.
Kwa kutoka na kuwa ameiva, eh?
Yani ni yeye tu sasa kwenda kutumia ule ujuzi ambao sisi tunakuwa tumempa. Ndio.
Sawa, huyo ni Xavier Enoch, ni afisa ubahili ambaye tunaye hapa studio, lakini pia ameambatana na Isaac Nkora. Huyo ni kaimu mkuu wa idara ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Lakini labda nirejee kwako Isaac, hali ikoje katika vijana kujiunga na mafunzo ya ufundi? Katika naamini itakuwa ni eneo lako la kujimwaga pia.
Okay.
Natamani kufahamu hilo.
Kwa kweli uhitaji wa hizi kozi ni mkubwa mkubwa. Jamii ya Tanzania, especially jamii ya Arusha, ina uhitaji mkubwa wa kujiunga na haya mafunzo. Huwa tunapokea wanafunzi wengi ambao wana uhitaji wa kujiunga na hizi fani. Na mpaka sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tumefungua dirisha la maombi kwa program zetu za VETA ambazo kimsingi tulizotangaza ni za ngazi ya level 3, ngazi ya tatu. Ngazi ya tatu ni kwa wanafunzi ambao wameshakwisha kusoma ngazi ya kwanza na ngazi ya pili na kuhitimu, maanake kufaulu masomo yote na kutunukiwa cheti ambacho kinaitwa VC2, Vocational Certificate 2. Baadaye wakiwa wanahitaji sasa kuendelea na masomo ili kusudi waweze kumalizia ngazi ya VETA ya tatu, ili waweze kuendelea na masomo ya diploma, huo wanahitajika kumalizia level 3, kisha malizia ndio wanaweza kuendelea na diploma. Tulitangaza na maombi tayari, wanafunzi wameshaanza kuomba, mwitikio ni mzuri. Kama kuna wengine ambao bado hawajafanya hayo maombi, tunawakaribisha Watanzania, jumuiya ya jamii ya Arusha na mikoa jirani, na vile vile wanaweza kuwapasha habari watu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ya kwamba Chuo cha Ufundi Arusha kimefungua dirisha la maombi kwa wanafunzi wote waliohitimu ngazi ya pili, yani NVA level 2 kwenye fani zote ambazo nimezitaja hapa wakati nikiwa nazizungumzia. Mwisho wa maombi utakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 7, ambapo baada ya hapo tutafanya selection, alafu tutawaita kwa ajili ya usajili siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 2025, na masomo rasmi yataanza tarehe 21 mwezi wa 7 2025. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mwitikio ni mzuri, lakini pia kuna ambao pia bado hawako aware, bado hawajapata hizi habari kupitia media hii ya TBC FM. Tunapenda kuwaalika kwamba waendelee kuomba, waje waombe waliohitimu ngazi ya pili kwenye fani ambazo tumezitangaza, waje waombe kwa ajili ya kuendelea na masomo. Karibuni sana.
Sawa, asante, na bila shaka utakuwa umepata mwaliko huo. Lakini Isaac Nkolo, labda nirejee kwako, gharama zikoje?
Ndio.
Lakini pia huduma ya mabweni kwa labda mzazi anataka amlete kijana wake yuko mkoa wa mbali, gharama zikoje kama utakuwa na takwimu hapo?
Ya gharama za kozi, yani tuition fee, kwa programu zetu zote za Arusha Technical College, tuition fee yani ada ya mafunzo ni shilingi 400,000 kwa kila program. Ni 400,000, hatukuzitofautisha. Kwa hiyo kwa mwaka mzima ni shilingi 400,000.
Kwa mwaka mzima, kwa mwaka wa masomo, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Na upande wa mabweni
Upande wa mabweni kwetu sisi Arusha Technical College tunazo kampasi mbili. Tuna kampasi mbili, moja ni ya hapa Arusha mjini, lakini nyingine ipo wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro. Iko kwenye eneo moja maarufu sana, kila mtu ukimtajia hapa Arusha, ukimtajia Chemka, nafikiri atakuwa anapafahamu. Wengi sana wageni, watalii wanaenda kule kuogelea kwenye eneo hilo, liko ndani ya chuo chetu maarufu kama kwenye hilo eneo, hicho kijiji kinaitwa Kikuletwa. Hapo Kikuletwa, chuo cha ufundi Arusha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa ujumla, kwa kweli wametuwezesha kutupatia majengo pale yamejengwa, pamoja na miundombinu imewekwa mizuri sana wezeshi kwa ajili ya kutoa hii elimu ya umahiri kwa njia ya vitendo kwa Watanzania. Na pale tulikuwa tumejikita kutoa mafunzo ya VETA kwanza. Tulianza na VETA kwa mpaka sasa hivi tunaendesha hayo mafunzo ya VETA kwa kule Kikuletwa, na zaidi tumejikita sana kwenye fani zenye kutoa umahiri kwenye fani za umeme unaotokana na nishati jadidifu, ambapo tunatoa kule hydropower plant maintenance, mafundi ambao wanafanya kazi kwenye maeneo ya uzalishaji wa umeme kwa njia ya maji, lakini vile vile solar energy tunatoa kule. Kuna fani ya plumbing and pipe fitting upande wa Kikuletwa, lakini vile vile kuna masuala ya bioenergy tunatoa kule, masuala ya wind energy tunatoa kule, pamoja na masonry and bricklaying tunavitoa kule upande wa Kikuletwa. Kule gharama za malazi yani hostel ni shilingi 50,000 tu kwa mwaka,
elfu,
50 tu kwa mwaka inayoongezeka kwenye ada shilingi 50,000. Lakini kwa upande wa 450,000 ya ukiongeza na kuna gharama zile za serikali ya wanafunzi wana michango yao na nini, hivyo vitu vyote ni himilifu.
kwa inakuwa 450,000 kwa mwaka mzima, na ambayo ni himilivu bila shaka
Ukijumlisha vyote vinafika shilingi 468,000 tu
kwa mwaka.
kwa mwaka mzima kwa mwanafunzi anayeanza
Akiongeza na bweni, ndugu mtangazaji, inakuwa 518,000 kwa wale wanaokuwa Kikuletwa.
Kikuletwa.
Kwa sababu anaongezea shilingi 50,000, kwa inakuwa jumla 518,000 kwa gharama za bweni kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka
Kwa hapo amelipa kila kitu.
Kwa hapo amemaliza kila kitu, ni kusoma tu na kula practical basi.
kila kitu.
Lakini pia inalipwaje? Kwa mkupuo ama kwa awamu?
Kwa hawa wanafunzi wa VETA mara nyingi huwa tuna emphasize ilipo kwa mkupuo kwa sababu ni himilivu, inaweza kuwa paid once, lakini tunavumilia, tunajua Watanzania wapo wa aina tofauti tofauti. Kwa wale ambao tunaona kabisa kwamba hali zao kweli tunahitaji kubebana, tunaweza tukawapa kwa awamu mbili mpaka tatu, lakini mara nyingi huwa tuna emphasize iwe paid once kwa yule ambaye ana uwezo. Yani sisi tunataka uachane na vurugu ya kukimbizana na ada, usitoke kwenda kutafuta ada. Tunataka muda wote uwe busy na kitabu, upate shule, upige practical, utoke hapo uko very competent. Ukienda kwenye soko la ajira hamna mtu anakukaribia karibu. Ndio ndugu mtangazaji.
Sasa
Na cha kuongezea tu hapo ni kwamba Hawa ndugu yangu hapa amesema kwamba wale mtu anaweza kama amesikia kwamba lazima niwe na D2 tu ndio nikasome VETA.
Kama lazima niwe na cheti.
Inawezekana, unajua wanafunzi wanapokuwa shule kuna namna huwa wanashauriana. Tuachane na physics, tuache nini, tuache masomo, tusome biashara, si tusome nini. Lakini baada ya kumaliza shule anaanza kupata ndoto kwamba hivi kwa nini nisiwe fundi wa magari? Hivi kwa nini nisiwe fundi wa labda umeme? Mwanafunzi ambaye amesoma masomo ya arts, unakumbuka nimeelezea zile nilivyokuwa nasoma zile program za diploma, wanatakiwa wawe na pasi za masomo yale ya sayansi. Sasa kama mwanafunzi ambaye amesoma arts na anawiwa kuwa fundi, sisi hatumwachi, tunakuchukua unaanzia kwa ngazi ya VET, unasoma miaka yako mitatu VET, ukimaliza tuna program ambayo hii ni nakupa mtangazaji na wasikilizaji wetu kwamba program ambayo inatolewa chuo cha ufundi pekee Tanzania hii, hamna chuo kingine utazunguka hautapata, tunaita pre-technology. Why pre-technology? Hii tunaifanya kama bridging kwa sababu huyu mwanafunzi kumbuka, tunamchukua hana qualification za masomo ya sayansi anapojiunga na VETA. Kwa hiyo anasoma level 1 mpaka level 3 akiwa hana qualification za yale masomo ya sayansi. Tunapotaka kumdahili sasa aingie kwenda diploma, tunataka tumpe zile foundation za masomo ya sayansi. Kwa hiyo tunampa hizo foundation kwa kupitia program tunaita pre-technology program. Ni program ya miezi 3 ambayo kwa sasa ipo inaendelea kwa wale ambao walimaliza level 3 wanaendelea nayo kwa sasa, wanaohitaji kuingia diploma. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anawiwa kwamba anatamani amemaliza level 3 lakini anatamani ajiunge na diploma na hana qualification za yale masomo ya science form 4, basi nafasi yake pia sisi kama nilivyokuambia, yani sisi tunahakikisha kila Mtanzania aliye hai anainusa chuo cha ufundi Arusha. Hatumbagui mtu yoyote yule, awe anapata huduma kwa kiwango kile kile bila kumtofautisha kwamba huyu ni darasa la 7 namna gani.
Na anapata huduma.
Kwa hiyo huyu akijiunga na hii program ya pre-technology analipa shilingi 300,000, anasoma miezi yake 3, anakuwa na sifa sasa za kujiunga diploma. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikosa qualifications za kujiunga diploma, anaweza kupitia hii njia badala ya kuzunguka kwenda anasema kasome tena physics, hamna haja. Asome VETA miaka 3, akimaliza anaingia pre-technology miezi 3, anaunganisha diploma mwezi wa 10.
Na kutoka hapa kama hajaiva basi itakuwa ni yeye mwenyewe.
Haijawahi kutokea. Sisi hatujawahi tokea na product ambayo haijaiva. Product ambayo haijaiva haiji chuo cha ufundi Arusha. Sisi ikishaingia, hata kama haijajiandaa kuiva,
Ndivyo. Hata ikija mbichi inaivisha.
Lazima iive, inaiva.
hata kama imejiandaa kuto kuiva, inaiva. Labda asije chuo cha ufundi Arusha.
Mtaimarinate kwa mafunzo mbalimbali na mambo.
Yaani sisi, ndugu mtangazaji, na kuhakikishia kama amekanyaga chuo cha ufundi Arusha, hata kama amejiandaa kuto kuiva, anaiva.
Na anatoka tofauti na alivyo.
Yaani atakuja na mind nyingine, akitoka anaenda kusimulia na wenzie kwamba mimi sikutarajia kuwa fundi, lakini saizi ni fundi mahiri.
Sawa, asante sana Xavier Enoch.
Na
Lakini bado kuna mitazamo kwenye jamii kwamba ufundi bwana ni chaguo kama la mwisho hivi. Mimi natamani kama muondoe, kwa sababu wote nyie ni walimu ambao mnafanya shughuli hiyo, na wazazi wamekuwa hapana, hapana, nenda ile na nini, lakini yaani ukuta anachaguliwa huku, lakini hapana, mimi nitakwenda hata private kwa sababu sitaki chaguo ambalo serikali imeifanya.
ndio. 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 Na
Natamani mzungumze kwenye hilo.
Ndugu mtangazaji, kwenye hizo fikra kwa sasa naona zinaenda zinaisha, zinafifia sana.
Karibu.
Na ukiangalia kwa mtazamo wa serikali, mwelekeo wa serikali sasa hivi uko kwenye elimu ya ufundi stadi. Ndio maana hata kwenye ngazi ya shule za sekondari sasa hivi tuna kitu ambacho kinapigiwa nani sana, shule za amali, manake kumuequip, kumwekea, kuwekeza kwenye elimu inayojikita kwenye vitendo, hands on skills. Kwa hiyo ili mwanafunzi anapomaliza awe na uwezo wa kuajirika au kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo hizo fikra zinaendelea kutoweka kwenye fikra za Watanzania sasa hivi. Ndio maana tunapata wanafunzi wengi sana ambao wana uhitaji wa kusoma kwa elimu hii ya ufundi. Unakuta wengine ana hata division 2, ametoka form 4 amefaulu, ana division 2, lakini hakusoma science, analazimika kuanzia VETA. Tunao wanafunzi wa namna hiyo, wanakuja wana division 2 lakini walisoma masomo mengine, hawakusoma science, wanakuja kuanzia kusoma kozi za science hizi za umeme, ufundi wa magari, ufundi bomba, kuanzia ngazi ya VETA wapo. Kwa Kwa hiyo
Hawakuja kwa sababu ya sayansi pia.
sio kwamba tunapokea tu wanafunzi walio wenye ufaulu mdogo, no. Tunapokea mpaka wenye division 2 ambao hawakusoma science, wanasoma VETA, wapo wengi.
Na cha kuongezea tu ndugu mtangazaji, yani meanwhile tumefungua dirisha la udahili wa ngazi ya hii application, dirisha la maombi kwa ngazi ya diploma tangu tarehe 28 mwezi wa 5 na litafungwa tarehe 11 mwezi wa 7. Wazazi wengi wamekuwa wakipiga simu, analia kwamba mimi nataka mnisaidie mtoto wangu aje asome diploma, amechaguliwa kwenda form 5, sitaki aende form 5. Kwa hiyo hiyo mindset imekuwa ikiondoka mdogo mdogo kwa wazazi. Wazazi wengi wanajua kwamba sasa mwelekeo wa nchi na mwelekeo wa serikali yetu ni kwamba tuwe na watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi kwa vitendo na ile elimu ya amali ambavyo inaendelea kusisitizwa kuanzia elimu ya msingi. Na cha kuongezea, tuna hadi division 1 za point 7. Sio kwamba tunachukua tu wale ambao wamejichokea ndugu, yani naliweka tu sawa ndugu mtangazaji na wasikilizaji pia wakae tu sawa kwenye akili zao kwamba tunachukua hadi division 1 za point 7.
Labda kuanzia
Wanakataa wao wenyewe kwamba mimi sitaki kwenda advance, nataka nije nisome ufundi. Kwa nini? Kwa sababu mwanafunzi anayeenda advance kule anaweza akaenda na bado akaenda akafeli, anapoteza muda wake. Na pia anaweza akafaulu sawa, hatukatai, lakini akienda kusoma level ya bachelor anakuwa sio fundi sanifu kama ambavyo huyu anaanzia wapi diploma.
ambao muda mwingi.
Yani fundi mzuri. Ndio maana hata makampuni au serikali ukiangalia inapoajiri, wakitaka diploma wanawachukua wengi kuliko wale wa bachelor, kwa sababu wale wa diploma ndio fundi sanifu. Yani yeye ndo anayejua namna ya kufanya huo ufundi. Bachelors are just managers, they are not hands working personnel. Kwa hiyo hawa wanaokuja diploma wao wanajifunza ufundi kwa vitendo, yani wao ni watendaji wa kufanya kazi kwenye ufundi. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anatamani kujua ufundi na pia anatamani kujiajiri, yani hichi kinakutengenezea nafasi hata ya kujiajiri. Sio lazima uanze kulia na ajira ya serikali, hata kujiajiri mwenyewe, kwa sababu sisi tunakufundisha kwa vitendo. Kama ambavyo nilisema awali, Chuo cha Ufundi Arusha, sisi ukija tunakutengenezea fursa ya kujiajiri mwenyewe na pia hata kuajiriwa na makampuni hata na serikali. Leo tu ndugu mtangazaji, kwa ushuhuda, nimepigiwa simu na kiwanda X, kinapiga simu kinatafuta mafundi, wanataka wa diploma. Ijumaa pia nilipigiwa simu na watu wa kutoka viwanda, wanasema tunaomba mafundi wa ngazi ya diploma. Kwa hiyo niwatangazie tu fursa hii wananchi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla kwamba wakitaka kuajiriwa, wakitaka kujiajiri, sehemu pekee ambapo watapata ufundi halisi ni Chuo cha Ufundi Arusha. Na kuna mzazi mmoja huyo mwajiri mmoja amepiga simu anasema, mimi nataka wanafunzi wa Chuo cha Ufundi Arusha tu, kwa sababu ndio wanafunzi ambao kuna mmoja nimewahi kumwajiri ndio ambaye amewahi kufanya kazi vizuri kuliko wengine wote. Kwa hiyo waliotoka vyuo vingine.
Waliotoka kwenye eneo lingine.
Kwa hiyo mimi nimewachagua, nimewatafuta Chuo cha Ufundi Arusha, nataka mnipe ile cream yenu. Kwa hiyo you can see kwamba hata wazazi, hata waajiri wao wenyewe wameshajua kwamba wakitaka kupata mtendaji halisi, mtu anayeweza kutenda ni yule ambaye amepitia diploma. Kwa hiyo wafanye maamuzi sahihi. Simaanishi wasiende advance, ila kama mwanafunzi anataka kupata ufundi, anataka kupata ujuzi ambao anaweza akajiajiri na kuajirika kirahisi, basi aanzie huku ngazi ya diploma. Akisoma diploma alafu akasoma bachelor, anakuwa na added advantage kuliko yule aliyetoka form 6 kwenda bachelor. Nashukuru sana.
Sasa ukitaka kumpata yule mzuri zaidi, akapanda diploma, akaendelea mbele, huyo atakuwa ni engineer mzuri na
Na tunawasaidia kuwalea wengine. Tunalea kwa miaka 9, ndugu mtangazaji. Tunawalea kwa miaka 9. Yaani mwanafunzi anakuja level 1 mpaka level 3, anaenda 4, 5 na 6, alafu anaenda 7 1, 7 2, 8. Hiyo ni miaka 9 good years tunawalea.
anatoka na degree yake kuanzia VETA.
Anatoka na degree yake vizuri kabisa kuanzia VETA. Yaani huyo kwenye soko la ajira tunaita untouchable. Yaani ni anajua mpaka anakera. Yaani ni anajua mpaka anakera, ndugu mtangazaji.
Mpaka anaudhi.
Yeah, yaani anajua mpaka anakera. Ukimpa kazi afanye, unaweza ukatamani, ukiangalia unatamani ulie kwa furaha ambaye anakuwa ameikamilisha.
Unaona kweli ni mimi ambaye ndio nimetoa hii.
Ndio. Yaani ukimpa kazi afanye, ukiangalia wewe mwenyewe unasema, hello, this is pure.
Mmenihamasisha na mimi natamani nije kusoma.
Karibu sana.
Lau
Sisi tunakukaribisha sana. Bahati nzuri hatubagui hata kama ukiwa na miaka 90. Karibu sana. Na haina mwisho.
na elimu haina mwisho.
Na added advantage, inawezekana mtoto akawa anasema kwamba miaka yote mitatu mimi niende tu naendelea kusoma. Mimi nataka nisome miaka miwili tu au nataka nisome mwaka mmoja tu. Hizi ngazi za diploma tunaita ni exit level. Mwanafunzi anaweza akasoma mwaka mmoja tu akasema mimi naishia hapa hapa. It's fine. Tunakuaward kitu. Kwa mfano anayesoma mwaka wa kwanza akaishia pale, tuna award kitu kinaitwa Basic Technician Certificate. Tunakupatia. Unaondoka nacho, unaenda kukifanyia kazi. Na kiko recognized kwenye mfumo wa ajira.
Na kinakubalika kwenye soko.
Ndio, kinakubalika kwenye mfumo wa ajira hadi kwenye utumishi kinakubalika.
Lakini mimi nadhani pia labda mnatamani mwanafunzi akija pale amalize.
Ndio. Sisi tunatamani, yani ni automated, sisi tunamvusha from level 1, from level 4 to 5, 5 to 6 tunamvusha automatic.
Sawa aungeunge labda.
Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuondoka, yani anasema mimi inatosha, nataka tu hichi. Kama anaweza akasoma level 4 akaacha, au akasoma level 4 na level 5 akaacha, tunampa. Yani sio kwamba ukiishia hapo ndo basi story yako imeisha. No, tunakupa kitu ambacho katakusaidia kwenda kugombana kwenye soko la ajira. Ndio.
Lakini pia bado akatoka mshindi. Si ndivyo?
Ndio, akatoka mshindi. Vizuri, wapo wengi, yani sio mmoja tu, wapo wengi ambao wameishia level 4.
Huwa mnafanya ufuatiliaji?
Exactly, tunafanya kitu kinaitwa tunafanyaga situation analysis, tunawafuata wanafunzi wetu kwenda kuwaulizia. Mara nyingi sana tunafanya hilo zoezi, huwa tunalifanya.
Na mnaunda group ama mnamfuatilia tu mmoja mmoja akiwa katika eneo lake?
Yaani kwa mfano tunaweza tukatengeneza kwamba walimu AB mnaenda kuwafuatilia wanafunzi walioko mkoa wa Kagera. Kwa hiyo wanaenda Kagera pale wanafanya search ya wanafunzi ambao wamesoma chuo chetu na wameajirika. Tunawauliza ni nini wanafanya, je, kile wanachokifanya ni sawia na kile tulichowafundisha? Kama kuna vitu ambavyo wanatamani tuviongeze, tunakuja tunaviongeza kwenye curriculum. Pale tunapo review curriculum tunachukua yale maoni yao kwamba hawa watu wamesema tuviongeze ABC. That's why we are the best.
Hongereni.
Asante sana.
Mimi naamini tutaongea machache baada ya kipindi. Isaac, naona ulikuwa na jambo la kuongeza hapo.
Na ndio maana tunasema skills makes the difference. Ndio kauli mbiu ya Arusha Technical College.
Nitamani Kiswahili vizuri kwa sababu kuna wazazi huko ambao ni wadhamini, wafadhili. Unajua mtu unaweza ukalipia alafu ndio hivyo yani wewe kapige shule alafu mimi mengine sijui, ila nadhamini hiyo elimu yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ikiwa ni saa 12:05, muda unakwenda kweli kweli. Huyu anasema TBC FM ndio redio ya kusikiliza, siwezi kusikiliza redio nyingine ili tu ni mimi Babu Bunji wa Mlimani Arusha Uswahilini. Lakini huyu mwingine anasema asante sana kwa kupata elimu kupitia chuo cha ufundi, nilikuwa sifahamu mambo mengi lakini kwa sasa nimejua hilo. Sawa sawa, lakini kuna mwingine alinitumia kwenye simu yangu ujumbe akawa anawapongeza pia kwenye hilo ambalo mmelifanya, lakini alikuwa anatamani kupata kufahamu zaidi kama anaweza akalipa zaidi labda awamu 4. Sijajua, na mimi labda nitampatia namba zenu alafu yeye atafanya mawasiliano zaidi ili basi mtoto wake aweze kupata elimu kadiri ambavyo anahitaji. Muda umetuishia kweli kweli. Zavel, una la kuongeza kabla tuja kwenda kuhitimisha kwa sababu muda unanivuta shati?
Sawa, nilitaka tu nimpe majibu huyo mzazi kwamba kwa ngazi ya diploma na bachelor ada ni 950,000 ambazo tumezigawanywa, analipa kwa awamu mbili.
Karibu.
Yaani hii 950,000 tunagawanya kwa mbili inakuwa 475,000 per semester. Kila semester tunalipia 475,000. Lakini ndani ya hiyo 475,000 bado tumevunja vunja awamu tatu. Yaani tunajua kuna wale ambao wana hali ngumu. Kwa hiyo tunawavunjia kwa awamu tatu. Tunaita first installment, analipa 50% ya hii 475,000. Alafu anavyoenda second installment anaongeza 30% na installment ya mwisho analipa 20% ya hii 475,000 kwa semester.
Mimi naamini hata akishirikisha familia, kwa sababu kuna wengine tunachangiwa kwenye familia huko na wengine mwisho wa siku naamini akitisha hata kikao cha familia, naamini wanaweza wakajipanga mwisho wa
Ndio, ndio.
Yeah. Ni kweli.
siku basi kijana akahitimu na kufikia ndoto zake ambazo anatamani kuwa eneo fulani hivi katika masuala ya ufundi, si ndivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushauri wenu ni upi? Lakini pia kama hamtajali mnaweza mkaacha nambari zenu za simu hewani ili kuweza kupata mawasiliano zaidi.
Ushauri tu ni kwamba dirisha la udai, la application au dirisha la kufanya maombi lipo wazi. Maombi tunayafanya online kwa kupitia website yetu. Mtu atapita kwenye website yetu atakutana na online application system.
Anafanya tu procedure za kufanya application, wala hata sio ngumu. Ni anafanya tu ndani ya dakika moja, maximum mbili kama umechelewa sana kulipa. Lakini kama unalipa kwa haraka haraka, ndani ya dakika moja unakuwa umeshamalizana na zoezi la application. Fani zote tunazozitoa ambazo nimezitangaza hapa zinapatikana pia kwenye website yetu na kwenye hiyo application system. Na yoyote ambaye atapata changamoto ya namna ya kufanya application, namba zetu za simu ambazo zinapatikana muda wote wa kazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Namba za simu ni 0734 60 000. Narudia 0734 602 000 au 0734 800 500, 0734 800 500. Hizo ni namba za simu ambazo kama mtu amekwama au inawezekana hapa tumekuwa na muda mfupi, kuna vitu vingine anahitaji kuuliza maswali, anaruhusiwa kupiga kuanzia kesho saa 2 kamili. Hizi simu zote zitakuwa hewani. Kwa yoyote anafanya application, kuna mahali anakwama, tupo tayari kwa ajili ya usaidizi. Na kwa wakazi wa Arusha, kama unaweza kufika ofisini kwetu tukakusaidia kufanya application, tunafanya bure kabisa. Utakacholipia ni application fee shilingi 15,000. Lakini gharama zingine si za internet na nini, Profesa Chacha amecover. Karibuni sana.
Ameshalipia.
Ndiyo.
Hongereni. Lakini natamani pia umwelekeze mtu ambaye labda hapafahamu,
Ndiyo.
umwelekeze pale chuoni. Kama atashindwa kutumia njia zote hizo basi aje.
Okay. Sawa. Chuo cha Ufundi Arusha kinapatikana yalipo mataa ya Sakina pale Triple A. Yaani kama unatokea huku maeneo ya mjini ufike maeneo pana zamani ule mtaa unaitwa TCA, au ukiuliza tu Arusha Technical College ufike mpaka chuo pale, au mataa ya Sakina junction ya nini inaitwa hii Nairobi Road na Arusha Moshi Road. Akifika pale kwenye ile junction watakutana na geti la chuo cha ufundi Arusha, aingie pale ndani, aulizie ofisi ya admission, atapata huduma kwa kiwango kilichotukuka,
Na huduma ni bora kweli kweli.
bora kabisa, zilizoboreshwa kwa kiwango kijuu.
Haya bwana, asante. Maana nafurahi kwa sababu pia unajivunia eneo ambalo unalifanyia kazi ama unalihudumu.
Exactly.
Isaac Nkora, karibu tuweze kukamilisha.
Asante sana. Ya, mimi cha kumalizia ni kwamba nipende kuwatangazia umma wa Tanzania na wa mkoa wa Arusha kwamba kwa upande wa masomo ya VETA, upande wa level 1 wanaoingia wale wanafunzi wapya, tutaanza kutoa fomu kuanzia mwezi wa 9 mwishoni, kuanzia tarehe 22 mwezi wa 9 za maombi. Kwa hiyo tunawakaribisha kuanzia tarehe 22 mwezi wa 9 na tutahitimisha mwezi wa 12 mwaka huu. Halafu tarehe ya kujiunga watakuja kwa ajili ya usajili kuanzia tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwakani 2026. Tunayo intake moja tu kwa Arusha Technical College ya January kwa wanafunzi wa level 1, lakini level 3 tunayo intake moja pia ya mwezi wa 7. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Karibuni sana. Maisha ni ufundi na ufundi ni maisha. Asante.
Haya, maisha ni ufundi na ufundi ni maisha. Hiyo ndio ameondoka nayo Isaac Nkora. Huyu ni kaimu mkuu wa idara ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi kutoka Chuo cha Ufundi Arusha, lakini alikuwa ameambatana na Xavier Enoch, ni afisa udahili kutoka chuoni hapo. Asanteni sana wageni wetu, karibuni tena wakati mwingine
Nashukuru sana.
Asante sana.
tuweze basi kuyajenga kuhusiana na masuala ya ufundi.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Sawa sawa, msikilizaji popote pale ulipo, matumaini yangu ni makubwa kabisa kwamba umepata elimu ya kutosha na bila shaka pia utafanya chaguo sahihi. Lakini nambari za simu amekuachia hapo. Ni muda wako tu kwenda kujisogeza pale chuoni kuweza kupata namna ambavyo unaweza ukapata mafunzo haya kupitia mwanao basi ambaye amejiunga, kwa sababu vijana wako pia mtaani, wengine wanahitaji kufahamu wapi waende, lakini basi suluhisho hilo hapo umetoka kulisikia hivi punde. Mimi ni Wankegati kwa niaba ya mwenzangu Deogratias David Daniel.